Mtazamaji, ni saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki, tarehe mosi mwezi wa Disemba mwaka 2019. Karibu kwenye taarifa ya kwanza kabisa ya Kiswahili mwezi huu kwenye kipindi hiki cha Mbiu ya KTN. Moja kwa moja tuanze na vidokezo. Athari za mvua kubwa zajitokeza wazi huku baadhi ya maeneo ya nchi mafuriko yakishuhudiwa katika sehemu hizo.
As we support that BBI 100%, but tutaifanyia marekebisho when we have read through it and seen all the weaknesses, turekebishe.
Siasa za ripoti ya mapendekezo ya BBI za shamiri miongoni mwa viongozi tofauti, huku wito wa Wakenya kuisoma ripoti ukitolewa. Walimu wakuu katika shule za msingi wakongamana huko Mombasa kujadili changamoto tofauti katika mkutano wao wa mwaka. Na Jumuiya ya Afrika ya Mashariki EAC yaadhimisha miaka 20 tangu kubuniwa upya, ingawa bado yajikokota kutimiza malengo yake. Karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Ali Manzu. Mtazamaji, jiji la Nairobi lilishuhudia mvua kubwa jana jioni ambayo ilisababisha mafuriko sio mjini pekee bali hata katika mitaa mbalimbali hapa Nairobi. Miongoni mwa maeneo ambayo yaliathirika zaidi ni hospitali ikiwemo zile za Aga Khan ambazo huduma zao zilisimamishwa kwa muda wakijaribu kupambana na hali. Imebainika wazi kuwa mitaro mingi ya kupitisha maji taka katikati mwa jiji la Nairobi na mitaani imeziba, hali iliyopelekea kuwepo na mafuriko. Serikali ya kaunti ya Nairobi inajizatiti kwa sasa kuzibua michanga na uchafu iliyokwama katika mitaro ya kupitisha maji taka.
Wakati mvua ilianza jana, it was around saa 10 ya jana jioni. So ikanyesha kufikia saa 2:30, saa 3, maji ikaanza kuingia kwa nyumba. Few things zile ziko kwa nyumba chini tuliweka kwa vitanda, alafu zingine tukaweka kwa viti. Unaona hata still maji ndio iko kwa viti chini, hata zinafika kwa makoti, so it's terrible. Bado hatujawahi kulala.
Hapa tuko na watoto ambapo wakina mama wenzangu wako na watoto, kama unaweza kupata mtoto wa umri wa mwaka mmoja, watoto hawakulala. Utamweka juu ya meza, utamweka juu ya kabati.
Kwingineko huko Voi katika kaunti ya Taita Taveta, mvua pia iliyogeukia karaha na hasara baada ya nyumba zaidi ya 200 kusombwa na mafuriko usiku wa kuamkia leo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka shirika la Msalaba Mwekundu, mafuriko hayo yaliyosababishwa na mto Voi kuvunja kingo zake kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunya katika nyanda za juu sehemu hiyo. Wakazi wengi wanahesabu hasara ya nyumba zao kusombwa na mafuriko, vifaa vya umeme, vyakula, malazi pamoja na mifugo, huku wakiomba msaada kutoka kwa wahisani.
All the 50 households to safety, and they'll be temporarily sheltered here at Kaloleni Social Hall. As an organization, we are planning to temporarily keep them here until the water level subsides. In Tanzania, where it affected more of the households, about 200, by the time we reached there, we found that the community had already mobilized itself, and they quickly moved to higher grounds. It is raining very heavily within the county, especially in Wundanyi and in Ronge areas. And we know that those are the highland areas, and all the water is flowing down towards Voi. So our advice, we are strongly advising all the residents of Msambweni and the residents of Tanzania to be on high alert, to be very vigilant, because we don't want to lose any lives.
Kusema blocks za nyumba kwa sababu nyumba zingine zina wapangaji kama 20. Sasa lakini ukihesabu ati nyumba moja moja zitakuwa tumekadiria nyumba nyingi, lakini tukihesabu nyumba hivi hivi sioni kama zitapungua 700 mpaka 1000. Hizo ni lazima ni nyumba, lakini tukisema ni watu wangapi, definitely hii ndo zile sehemu ziko na watu wengi wanakaa. Nyumba moja unaweza ukakuta wana wapangaji 10 ama 20. Kwa hivyo tunakadiria ya kuwa definitely karibia watu 20,000 Wameweza kuwa affected within that area. Kwa sababu kuanzia mpaka Mlegwa pia tumeambiwa Mlegwa pia kuna hayo hayo matatizo.
Kufikia usiku wa saa 8 ya usiku nikaona maji imeingia kwa nyumba, na vile iliingia kwa nyumba nilikuwa kwa usingizi, sikujua haraka. Kustukia kuamuka, naona maji imefikia kwa kifua. Vitu yote ambavyo nilikuwa nazo kwa nyumba vimeenda yote. Kuamuka nilifaulu tu kushika tu nguo ya kuvaa na nikatoka. Vitu yote vimezama na maji. Sijui ni nini kimesababisha, lakini hata kwangu tangu nizaliwe siwahi kuona maji yakinizidi namna hii ama maji yakifurika kiasi hii.
Hata alivyokuwa mvua inanyesha, alivyokuwa hapo nje ndo akaanza kuona maji yakija ndani ya nyumba. Ndio sasa maji yalivyokaribia karibu na mlango, akaanza kumwamsha babake. Alivyomwamsha babake, ndio babake akaniamsha, akaniambia tayari maji yameshaingia ndani ya nyumba. Nikiamka ninakuta maji yamenifika kwa kifua. Na tayari sasa mtoto alikuwa pale, mtoto wa miaka 2, nikamshika nikambeba mgongoni. Nilivyokuwa nataka kujiokoa na barabara unipandishe juu, ikanishinda, maji yakawa yamenizidi. Nikarudi nyuma nikaanza.
Naam, ni katika maeneo ya kaunti ya Taita Taveta huko mtazamaji, lakini katika kaunti jirani ya Makueni pale mvua hiyo ikiendelea kunyesha katika baadhi ya maeneo ya nchi. Watu 10 wameripotiwa kufariki kutokana na mafuriko katika kaunti hiyo ya Makueni. Hapo jana usiku, msichana wa miaka 8 alifariki baada ya kuporomokewa na mchanga katika eneo la Kaiti, sehemu hiyo ya Makueni. Babake msichana huyo alishindwa kujizuia akihadithia tukio hilo. Kamishna mkuu wa kaunti ya Makueni Maalim Mohamed aliweza kututhibitishia taarifa hizo.
Tumepoteza mtoto ambaye ni wa miaka 8 hivi. Nimeambiwa alikuwa ni mtoto wa darasa la pili katika shule ya msingi katika sehemu hii, wakiwa na ndugu yake ambaye sasa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ameweza kutoka kwa hiyo nyumba, kijana Kilonzo Nzuki. Kilonzo ni mdogo wa msichana yule aliaga, hatuwezi kusema majina kwa wakati huu. Na kumekuwa na mvua kubwa sana katika kaunti hii jana na leo, na kwa bahati mbaya watu kadhaa wameangukiwa na manyumba za malazi. Kufikia sasa Makueni County, tarakimu ile tuko naye watu 10 wameweza kupoteza maisha yao. Wale wameangukiwa na manyumba, kuna wale wamebebwa na maji wakivuka mito katika sehemu mbalimbali ya kaunti hii.
Tukisalia kwenye taarifa ya mafuriko, mtu mmoja amesombwa na mafuriko mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Reuben hapa Nairobi baada ya jaribio lake la kuokoa kibanda chake kilichokuwa kimesombwa kugonga mwamba. Familia kadhaa zimelazimika kukaa kwenye nyumba zilizofurika maji kutokana na mafuriko hayo, na kuna hofu ya mkurupuko wa maradhi yanayotokana na maji taka.
Tafadhali serikali saidia. Hapo niingie na mimi. Ingia, niingie watutoe.
Unga yangu bando mzima ilienda jana.
Mimi nasikia kuongea. Ni uchungu. Mimi. Unga imeenda na maji. Sasa imeingia kwa maji, kila kitu kiko kwa maji. Kila kitu kiko kwa maji, unga iko kwa maji, makonokono iko kila mahali.
Naam, ndio hali ambayo iliyoshuhudiwa hiyo mtazamaji, kuanzia jana hadi hii leo mchana. Tukiachana na hayo, ulimwengu ukiadhimisha siku ya maradhi ya ukimwi, idadi ya maambukizi imetajwa kupanda mwaka 2018 kukiwa na maambukizi mapya watu milioni 1.7. Kwa sasa takwimu za shirika la UNAIDS zaashiria kuna watu milioni 37.9 wanaoishi na virusi vya HIV ulimwenguni kote. Kutokana na hayo, idadi ya watu wanaoshiriki kwenye tohara kaunti ya Busia imeongezeka na kuimarisha jitihada za kupiga vita virusi vya ukimwi. Awali jamii ya Wateso haswa hawakuwa wakishiriki kwenye tohara ya waume, lakini sasa inaarifiwa kuwa wengi wanajitokeza kutahiriwa. Pia wameshirikishwa katika kutoa ama kupewa ushauri wa kuwafahamisha umuhimu wa tohara kwao.
Kwa sasa kufikia kwa miaka ambayo tumekuwa tukifanya hii kazi tangu mwaka 2010, tumeweza kufikia wanaume karibu 137,000, 137,000 men ambao wamepitia katika programu hii, ambao wamepata tohara kupitia kwa hospitali zetu.
Age bracket yenye tuna target yenye wako sexually active bado hatujawafikia. So bado tunawatembea CHV bado wanaelekeza kwa kijiji kupata hawa wenye bado hatujawafikia, hasa wanaume wakubwa wenye wako na familia nyumbani. Hawa ndio actually tuna target, lakini kuna kuogopa kidogo kidogo hivi ndio inazuia hawa kufika hospitali.
Kuna hiyo aspect ya 60% protection, 60% kupunguza kupata HIV. Sio sasa ukishatairiwa kwamba upate HIV, inafaa ukishatairiwa bado uendelee kutumia kinga, ambapo tunatumia condoms, eh? Ndio sasa usiambukizwe HIV AIDS.
Mtazamaji, mwezi mmoja tangu mgomo wa matabibu kuanza, chama cha matibabu ama matabibu humu nchini sasa kinashikilia kuwa kiini cha kuendelea kwa mgomo huo hadi kufikia sasa ni kutokana na kutokuwa na maafikiano kati ya serikali za kaunti na Wizara ya Afya. Hii ni baada ya mahakama kuamuru pande zote mbili kufanya mazungumzo katika meza mduara, ni meza moja, ili kufikia maafikiano ambayo atakayowafanya matabibu hao kurejea kazini. Hata hivyo, inadaiwa kuwa hili bado halijafanyika kufikia sasa.
First time that the government and the union is negotiating or coming into the table to talk about this. It has done this before, and the government did not honor their part by coming to the table. And this time round, we are requesting them that they come and complete these negotiations.
Matabibu walienda kotini na wakawa wamepatiwa directive kwamba wao pamoja na waajiri wao waingie katika mkataba ili waweze kurudi kazini, lakini waajiri wamepuuza hayo na hawaja jishughulisha kamwe.
These issues which are raised by clinical officers to be looked in fully. We had the BBI the other day, which was trying to address the historical injustice in this country. There's also historical injustice in the health sector. The relevant concerned bodies to avoid this kind of thing, people, watu wanaenda kwa barabara, ndio tunaanza kukaa, wananchi wanaumia. This is not right. Let it be addressed in a very sober manner.
Kwingineko, wabunge Tim Wanyonyi wa Westlands na Florence Mutua ambaye ni mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Busia pamoja na spika wa bunge la kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi wameunga mkono azimio la ripoti ya BBI kufanyiwa kura ya maoni. Hata hivyo, akizungumza katika shule ya upili ya Esibembe huko Butula katika kaunti ya Busia kwenye shughuli ya uchangishaji fedha, viongozi hao wamewahimiza Wakenya kuitwalii vyema na kuyaelewa mapendekezo ya BBI ili kujiamulia wenyewe bila msukumo wa mtu yoyote. Kulingana na viongozi wa kike, ripoti hiyo imeyalinda matakwa ya kina mama.
Fanyia marekebisho when we have read through it and seen all the weaknesses, turekebishe. Ikikuja bunge ndio tupitishe kama wananchi wamekubali, si ndio?
BBI has protected the women gains. Tunataka tuongezee kwa hizo women gains by having more women elected Into other seats. We need more governors, we need more women in governor seats. We need more women in constituency seats. We need more women in the appointed seats. Kwa ma CS, ma PS. We need even hapa leader of majority next time akuwe mwanamke, speaker akuwe mwanamke. We need all these positions.
Hivyo sisi huku Western tusijaribu kujidanganyisha ati pale juu tunacheka na region zingine ati hatutaki. Tunataka hapo juu kwa maana tunajua Western wameshindwa kujipanga kuchukua presidency. Sasa tujipange tukue ndani ya hiyo ghorofa tano. Lazima Mluhya akanyage hapo.
Zaidi ya walimu wakuu 7,000 kutoka muungano wa kitaifa wa walimu wakuu wa shule za upili wamekongamana katika kaunti ya Mombasa kwenye mkutano wao wa kufunga mwaka. Miongoni mwa mada ambazo watakazojadili ni matatizo yanayoathiri sekta ya elimu ya msingi nchini. Akiwahutubia waandishi wa habari mapema leo asubuhi, mwenyekiti wa kitaifa Nicholas Gathemia amesema kuna haja ya serikali kuu kulainisha na kuainisha usambazaji wa vitabu katika shule za kitaifa, huku akidai kuwa wamekumbwa na changamoto za kupokea vitabu hivyo kutoka katika afisi za kaunti.
To be taken to their right pathways. And since God has given every child in this nation his talent, her talents, they need to be exploited. We have no waste for pupils. As we have the examination done at class 7, that is the KCPE, much as we respect it, and the other one at Form 4, it so happens that there are children who do not perform as far as the cognitive or the KCPE is concerned, and they are thrown away. I would rather, in quotes, I would rather they say they are thrown away. But in this world, we should not have waste in form of human waste, other than the other human waste we know. The only challenge we are fighting as head teachers is just goodwill from some communities or from some areas. However, we have studied the curriculum, the CBC. It is, I don't want to say it is perfect because it cannot be perfect, but it is good. And as far as maybe even cost sharing, or rather the economic side of it, it is very, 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 very low. That unlike before when they used to give us money or send money to schools for the teachers to sit down and vet for the right books for a particular school or a particular area, now they are bringing books. We still have some questions about the distribution of textbooks because we are yet to sit down and agree that this is the right textbook. Because we can see at times we are burdened by even being told to go and get the textbook from the headquarters or the sub-county headquarters, whereby we may not have even been facilitated with finances to go and for transportation of that material. However, I know there is a sitting organized by the Director General and the PS for the purpose of agreeing on how we are going to go about it.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ni miongoni mwa wageni wakuu ambao wanaotarajiwa siku ya Jumanne kwenye warsha hiyo. Kwingineko, wakazi wa vijiji vya Emuhaya katika kaunti ya Vihiga sasa wameondolewa tatizo la kusafiri hadi kituo jirani cha afya kufanyiwa upasuaji baada ya serikali ya kaunti hiyo kufungua rasmi chumba cha upasuaji katika hospitali ya gatuzi la Emuhaya. Awali wasimamizi wa hospitali ya Emuhaya walikuwa wakisafirisha wagonjwa watatu kwa siku hadi katika hospitali ya rufaa ya Mbale ili kupata huduma hiyo. Akizungumza baada ya uzinduzi wa chumba hicho cha upasuaji, gavana wa kaunti ya Vihiga Daktari Wilbur Ottichilo amesema usimamizi wa serikali ya kaunti imejitolea kuimarisha huduma za afya kwa wakazi wake wote kama alivyoahidi katika sera zake. Chumba hicho cha upasuaji kitasaidia sana kuwahudumia wananchi na kuwapunguzia gharama za usafiri. Kituo hicho kipya pamoja na mitambo yake imegharimu zaidi ya shilingi milioni 20.
Kwa historia ya Bunyore tumekuwa na upasuaji hapa leo. Hata hiyo mashine za kuangalia ama za kupima watu kwa wale wametoka kwa theater tumeshazinunua na zilikuwa za bei kali. Kwa hivyo ilibidi lazima tufanye budget ya kutosha. So kwa jumla naweza sema kwamba for the first time sasa watu wa Bunyore hamtakuwa na sababu ya kwenda Mbale kwa upande wa upasuaji ama operation unless iwe very complicated, na ikiwa complicated, hawa madaktari ambao tuko nao hapa, hayo ndio kazi yao. Tuko na surgeon ambaye kazi yake ndio hiyo, ambao umebaki, na nataka kumhakikishia kwamba tumeshafanya mpangilio, tumefanya planning. Mwaka ijayo Tumepanga tutaweka ghorofa kubwa hapa. Hii building hii yote tutaangusha, hii tunaangusha, hii tunaangusha. Tunataka kuweka hapa ghorofa ya ghorofa 4 ama 5 ili tuweke vifaa yote ndani, kila kitu, maofisi, kila kitu hiyo hapa.
Naam, kutoka kaunti ya Vihiga tuelekee kaskazini mashariki ya Kenya ambako katika jitihada za kuhakikishia manispaa za kaunti zinafanya kazi yake chini ya misingi ya ugatuzi, manispaa ya kaunti ya Mandera imechukua jukumu la kutekeleza miradi mbalimbali ya kaunti. Msimamizi mkuu wa manispaa hiyo Hassan Nur Abdullahi amesema kwamba wanajitahidi kutekeleza miradi hiyo ikiwemo katika sekta za mazingira kama vile usafi wa jiji, uimarishaji wa idara ya zimamoto, kuhakikisha uwepo wa magari wakati wa dharura, usimamizi wa majanga kama mafuriko ambayo yalishuhudiwa hivi majuzi, ili kuhakikisha taa za barabarani miongoni mwayo. Na kwa sasa shughuli hiyo inasonga vyema katika kaunti hiyo. Baadhi ya maafisa wake pia wamepokea mafunzo ya namna ya utekelezaji.
Saidika sana kuletewa hii garbage collectors, kwa sababu mbeleni hatukuwa hata tungeweza kulala kwa manyumbani kwa sababu chafu imejaa kwa barabara, haipitiki. Tulikuwa na shida sana, lakini sasa tumeshukuru kaunti ililete mambo mazuri, tumefurahi sana na tumeshukuru tumesaidika.
Niliona mambo ya kuokota chafu ni mzuri, wamefanya, wametengenezea chafu pale ya kuwekea. Nimeona kwa ile hapo pale tunafanyia hapo mbele hasa. Kwanza mimi zamani walikuwa wanatupa hapo matakataka, sasa wametengenezea container, wanaweka, wanabeba, wanarudisha ikiwa empty.
We have improved the issues of solid waste management greatly. We have bought 4 skip loaders and have also constructed 22 waste collection points. This has greatly enhanced service delivery and collection of waste from the municipality areas.
Disemba tarehe 3 ni siku kuu ya watu wanaoishi na ulemavu ulimwenguni. Maudhui ya siku hii huwa kuangazia mikakati ambayo itakayofanikisha ujumuishaji wa walemavu mbalimbali na kupambana na swala la ubaguzi dhidi yao. Hii ni taarifa ya Shadrack Miti.
Brenda Betty Kiema aliye na umri wa miaka 44 ni afisa mkuu wa kushughulikia maslahi ya wanafunzi walio na ulemavu katika chuo kikuu cha Tangaza.
Together with like 21 universities, we are trying to come up with the best method of disability inclusion in the institutions of higher learning. And so when I'm seated here, I'm championing what we call improving learning environment for students with disability in the institutions of higher learning.
The role of Cheshire Disability Services Kenya to make sure that persons living with disabilities are empowered, are equipped with knowledge, skills, and education. And on top of that, we give them exposure and build their confidence to be able to participate in different forums and make where people are making decisions.
Hakuzaliwa na ulemavu ila alipotimu umri wa miaka 3, Brenda aliugua maradhi ya kupooza, yani polio. Alibahatika baadaye kupitia mikononi mwa wahisani waliofadhili masomo yake hadi chuo kikuu. Hata hivyo, anao wasiwasi kuhusu mustakabali wa watoto wengi wanaoishi na ulemavu waliopokea matokeo ya mtihani wa KCPE hivi majuzi.
As they keep on moving from primary to secondary, the number is reducing. Then from secondary school now, let's wait for the results. We could be more shocked to see it's 1,000 and something. Then those 1,000, maybe it's only 5 who can make it to the university. And the 5, or maybe even 10, they're coming from the poor of the poorest.
Wasiwasi na sintofahamu hizo kutoka kwa wadau zimelazimu mashirika ya kuwashughulikia walemavu kama vile Cheshire Disability Services Kenya kuanza kudadisi sababu ya idadi ndogo ya wanafunzi wanaoishi na ulemavu kujiunga na vyuo vikuu.
How is the environment disability friendly for people with wheelchair, with visual hearing, with somebody who is in a wheelchair? Is it accessible? How are the toilets? And then we looked at that and we said we'll partner with them to help them make this university friendly for people living with a disability.
Isipokuwa tu chuo kikuu cha Kenyatta, Havipo vyuo vingi vilivyo na miundo misingi ya kuwajali wanafunzi walio katika hali hiyo. Hivyo kwa kutenga ofisi maalum yenye jukumu la kuwashughulikia aina hiyo ya wanafunzi, chuo cha Tangaza kimebaini hitaji lililopo. John Ndishu aliye na umri wa miaka 24 ni mwanafunzi katika chuo hiki. Yeye ni miongoni mwa wanafunzi wasiopungua 17 wanaonufaika na ofisi hii.
Before I joined, there was no inclusion office. So through Brenda's initiative, it came to happen, and it was a real transformation because things have been easier more than they were before.
Since when the office was created, we have seen a change in attitude. There is a level of reception from the people within the compound, and a sense of concern also from the people.
Lengo kuu la wadau na washirika ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaoishi na ulemavu wanajiunga na vyuo vikuu pasi na kuhisi kutengwa, kuhujumiwa na kudharauliwa. Shadrack Miti, KTN News.
Naam, taarifa hiyo mtazamaji ya Shadrack Miti inatukamilishia taarifa za Mbiu ya KTN na alasiri hii. Kufikia hapa sina la ziada, ila katika sehemu yetu ya pili bila shaka tunakuletea marejeleo ya yale makala ya Wako Wapi ambayo tuliweza kuonyesha hapo jana. Kumbuka taarifa zaidi ni mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo. Endelea kuwa nasi.